Haya, tunaendelea. Tulidiscuss, nilikwambia kwamba kwenye electric current, kwenye current electricity, tutaangalia kuhusu tukaangalia part tatu kwenye video iliyoisha ambapo tulidiscuss kuhusu introductory concepts, introductory concepts, lakini tukaangalia pia kuhusu the conduction through metals, lakini tukaangalia pia kitu ambacho tuliangalia cha tatu na cha mwisho tulidiscuss about the heating effects of electric current, electric current. Lakini nikakwambia kwamba DC, the direct current, ina part tano, and one of the parts ambazo tulisema tutadiscuss sasa ni conduction through gases. Alafu tutaangalia kuhusu conduction through gases, alafu tutaangalia kuhusu the measurements in electricity. Lakini tukasema kwamba tutaangalia pia kuhusu cha mwisho tutaangalia kuhusu Ohm's law and Kirchhoff's law, Kirchhoff's law. Haya, leo nitaanza hapa na hizi part tatu, maanake hizi part tatu tulizifanya kwenye video ya kwanza. Hii ni video ya pili. Haya, leo tutafanya kuhusu conduction through gases, measurements na Kirchhoff's law. Tuanze na Ohm's law. Tuanze na Ohm's law. Let's start with this Ohm's law. Let's start with the Ohm's law. Ohm's law. Haya. Tukiongelea kuhusu Ohm's law, part ya tatu, ya nne sasa tunasema kuhusu Ohm's law na Kirchhoff's law. Kirchhoff's law. Ambapo inasemaje yenyewe Kirchhoff's law? Kwanza tuanze na Ohm's law. Ohm's law mnaikumbuka, mlisoma O level, form 4 mlifundishwa. Kwa hiyo tukisema Ohm's law maana yake tulikuwa tunasema kwamba the voltage is direct proportional to current provided that other physical factors on a wire are just kept constant, kama temperature and the labda strain of the material, zero physical factors, strain of the material are just kept constant, constant, constant. Hiyo ndio tunasema ni about the Ohm's law. They are direct proportional. Voltage is direct proportional to current. Voltage is direct proportional to current. Haya. Sasa tukiachana na Ohm's law tunasema kuna concept nne ambazo unatakiwa uzielewe kuhusu Ohm's law hapa ambazo ndio ngeni kwa advance, ambayo cha kwanza ambacho tunafanya ni kuhusu concept of potential drop, concept of potential drop, potential drop, namna gani potential au voltage inapungua kadri inavyopita kwenye resistor. Lakini cha pili ni about the current divider theorem, current divider theorem. Na cha tatu ni about the voltage drop theorem. Kwa hiyo tutaangalia hivyo vitu vitatu. Lakini cha nne hiki uliwahi kukifanya level ni about the resistance network, resistance network. Haya. Tuanze na nikukumbusha kuhusu resistance network level, about the total resistances, the effective resistances. Ukiwa na resistor zaidi ya moja ambazo umeziconnect kwenye circuit, huwa zina provide resistances ambayo ina combine effect kulingana na jinsi ambavyo umezibias. Tunasema kwamba resistance network, kwanza kabisa ni resistance network, resistance network, ambapo kwenye resistance network resistance zinaweza zikawa combined either in series au in parallel. Sawa bwana? Ambapo tukisema in series tunasema kwamba ikiwa in series connection, series maana tunasema kama resistor zako ziko in series, hii ndio R1 alafu na R2, ambapo itakuwa hivi. Hii ndio itakuwa voltage source I. Maanake hii ni voltage alafu huku ina send the current, certain current. Maanake hiyo current ikipita hivi throughout, nini ambacho kitatokea hapo? Kutatokea na voltage drop 1 na voltage drop 2. Kwa hiyo tutasema kwamba kwa sababu ni series, tunasema kwamba the current charge hamna sehemu zinagawanyika, charge ndio hizo hizo Zinazopita throughout, manake current itakuwa constant. Manake current akipita kwenye I itakuwa ni sasa na inayopita kwenye I. Manake tukisema tafute V total, V here will just be equal to V drop 1 na V itakao drop kwenye resistor 2, ambapo hii current ni the same, kwa hiyo itakuwa ni the effective resistance ya wote ambayo itakuwa observed hapa kwenye ambayo the cell itakuwa ina experience wakati ina drive the charges, lakini pia plus the current, lakini ikiwa na R1 plus I, lakini itakuwa na R2. Kwa hiyo kumbe resistance ukiziconnect in series, the effective resistance R total now itakuwa ni sawa sawa na R1 lakini ita plus R2. That's how you get the effective resistance, effective resistance, effective resistance, effective resistance. Okay. Talk about that, how about it ikiwa in parallel? Manake ukiwa umeconnect resistance zako in parallel, manake parallel connection, parallel connection, manake una resistor 1 here, resistor 1 ambapo umeconnect in parallel somewhere here na nyenzake. Ili tuseme ni parallel, not that. Itategemeana na circuit utakapokuwa umekuwekea wekea. Lakini wewe unachofanya, hata kama ukuwekeaje circuit, unaangalia the junction. Maana hizi junction ndio utakazo kuambia kwamba hii ni parallel connection ya resistors. Manake ikiwa hii ndio cell, manake ikiwa positive na negative, manake current itatoka huko kwenye positive itaenda, ila ikifika hapa kwenye junction siku zote, manake charges zitagawanyika, zitaenda kwenye branch hii na kuna charges ambazo zitakuja kwenye branch hii. Manake itakapopita huku umeme itakuwa ni I1 na itakapopita huku umeme itakuwa ni I2. Manake tukisema hii itakuwa ni V. Sawa? Manake nikisema kwamba kumbe hii inayotoka hapa ambayo itakuwa ni V, manake nitasema ni V ni sawa sawa na voltage inayotoka hapa inayotumika working to drive these charges ni sawa sawa na itakao drive hapa na itakao drive hapa charges, lakini kinachogawanyika hapa manake ni charges zile zitagawanyika kwenda huku na zitagawanyika kwenda huku. Kwa hiyo manake voltage hapa ni sawa sawa na voltage across here ni sawa sawa na voltage across here, manake V1 ni plus V2. Kwa manake hii, no, manake voltage across here itakuwa sawa sawa na hii kwa sababu ziko in parallel, but what divides ni hiyo charges divide, manake current zitagawanyika. Kwa maana nitasema current 1 itakuwa sawa na current ni plus current 2. Lakini nikisema kwamba this is V over the effective one, alafu itakuwa ni sawa sawa na 1, maanake itakuwa ni V over R1 ambapo itakuwa ni plus V over R2, ndio napata current inayopita hapa, maanake itakuwa V2 over that. Kwa kumbe nikisema the effective one, maanake 1 over R total itakuwa sawa sawa na 1 over R1 then I plus 1 over R2, sio? Kwa hiyo nikisema the effective one, now the R total, maanake nitasema kwamba kumbe R total sasa, R total maanake kumbe itakuwa ni sawa na R1 R2 over R1 plus R2. That's about the effective resistance, effective resistance. Tokea hapo tasema kwamba bwana, did you know kwamba unaweza ukatafuta cha pili B ni tunasema ni that's about the resistance network. Tumesema tuta discuss about the concept for potential drop, concept of potential drop. Hii tuseme unajua Ohm's law. Concept ya pili ambayo unatakiwa ujue ni concept of potential drop. Kwa mfano consider hii circuit yangu hapa. I have this source, let me say V. Manake hapa inaenda hapa, manake nina resistor, let me say resistor 1, na hapa ninakuwa na resistor ya pili, resistor 2, ambapo hapa let me say hapa niwe na resistor ya tatu, R3. Hapa somewhere here. Manake umeme utatoka hapa ndio utakaokuja hapa. I ndio utakaopita hivi, ndio utakaopita hivi, utarudi hivi. Sasa nikisema kwamba bana, did you know kwamba hapa kwa mfano ni point A, hapa manake say point B, hapa niseme ni point C, hapa ni D, hapa ni point E. Kwamba nikisema voltage inayotoka hapa kwenye positive terminal hapa, manake V itakuwa ni sawa sana VA hapa, kwa sababu hamna chochote hapa kilichopunguza ile voltage. Alafu nikisema kwamba voltage ya hapa itakayokuwa inaingia hapa, yeah, manake nikitoa drop ya kwenye resistor huyu ndo nitapata voltage ya B. Manake kumbe Nikisema voltage at point B, kumbe voltage at point B maanake itakuwa ni sawa sawa na voltage ya huyu ambaye alikuwa anakuja hapa, voltage A, alafu natoa IR1. Manake not that, kumbe this is just a certain equation, let's say 1. Alafu tuseme kwamba nikiwa natafuta voltage at C, manake voltage at C ambayo ndo sasa na voltage at D, hii naipataje? Manake naipata voltage at B hapa, alafu iliyopungua kiasi hiki ndio imebaki C, manake nitatoa IR2. Kwa hiyo nikisema voltage kumbe at C, au ndo nasema voltage ambayo ndo sasa na voltage D ambayo itakuwa ni sawa sawa na kumbe VB. VB ni nani? Namjua ni VA, alafu natoa IR1, nafunga mabano, alafu natoa IR2. Kwa hiyo maanake nasema kumbe nikisema VC itakuwa ni sawasawa na VA natoa IR1 alafu natoa IR2. Au? Manake hiyo nitakuwa nimepata VC ambayo ndo sasa na VD. Manake nikiwa natafuta kwa mfano VE, manake nikiwa natafuta hapa VE, manake nikiwa nasema kuhusu VE, manake V at E hapo itakuwa ni sawasawa na V at D, ila nitoe drop ya kwenye R3. Kwa hiyo itakuwa ni V at D lakini natoa I R3, ambayo VD ni nani? VD ndo VC. Haya, nimesema VD ndio itakuwa sawa na VC hapo kwa sababu hamna chochote kilicho drop hapo. Kwa hiyo nikisema VE kumbe itakuwa ni sawa na VD ambayo ndo VC ni nani? Ni VA, lakini natoa huyu ndo sawa na VD here somewhere VD, ambapo hii maana itakuwa ni kutoa nani? VA kutoa itakuwa ni manake VE sasa itakuwa ni VD, this one VD, lakini nitatoa ambao VD ndo sawa na I R3 hii hapa. Kwa manake na substitute hii VD sasa ambayo ndo hii hapa, kwa na substitute hapa somewhere here, manake nitaiweka VA alafu natoa I R1 alafu natoa I R2, lakini nakuja kutoa I R3. Hapo. Kwa tukisema kuhusu VE, kumbe nikisema VE kwa maana nyingine itakuwa ni VA nitoe hii IR1 ndo V1, nikitoa IR2 manake ndo V2, alafu nikitoa IR3 manake itakuwa V3. If this is V2, this is V1, manake itakuwa ni V3. Au? Ehe. Manake kumbe nikitafuta VA manake utoe VE, VA ndio aje, manake VE aje huku itakuwa VE, ambapo hii ndio itakuwa hizi zikija huku zinakuwa positive, itakuwa V1 ku plus V2 ku plus V3. What is VA? Nitoe VE, manake itakuwa ni sawa sawa na V across here this cell. Kwa kumbe V manake itakuwa ni sawa sawa na V1 ku plus V2 ku plus V3. Hiyo ndio itakuwa V hapa. Au? Maana kupata V ni summation ya drop zote tatu. Au? Sasa tunasema kwamba hapo tumediscuss about the concept of potential drop. Kwa hiyo kumbe ile V ni sawa sawa na summation ya drop zote across resistor 1, resistor 2, resistor 3, ndio tunapata V. Hiyo ni concept of potential drop. Alafu tukiongelea sasa kuhusu current divider theorem, C current divider theorem. Tukiongelea kuhusu current divider theorem, maanake tunaongelea hapa kama resistor zako umeziconnect in series, maanake umeme in parallel, maanake umeme utaenda unagawanyika.
Umeme, hii ni theory ya kugawanya kwa umeme. Ili umeme ugawanyike, manake resistor zako lazima uziconnect in parallel, ili kwamba zikikutana na junction charge zako zitagawanyika. Manake kama hii itakuwa ni R1, manake hii itakuwa current 1, manake hapa itakuja ni iwe current 2 ambayo itapita hapa kwenye resistor 2. Manake itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Huku manake tunatoka kwenye source somewhere here, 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 hapo hapo. Manake tutasema kwamba kumbe hii inatoka huku current I ambayo ndio imefika kugawanyika kwa, manake tukisema hii current I ndio itakuwa imegawanyika kwenda kwenye current 1 alafu na plus current 2. Lakini nikisema kuhusu, for example, nikisema kuhusu I1, kwani I1 ni nini? I1 manake itakuwa ni voltage, kwa sababu voltage hii ndio inayopita hapa, sasa sana inayopita hapa. Manake it's just the same V, voltage is just the same throughout in parallel. Manake itasema ni V over R1, V across R1. Na nikisema kuhusu I2 manake ni sawa na V over R2. Kwa hiyo nikisema V, kwani V ni nini? V manake nikisema V manake ni sawa sawa na current lakini times the effective resistance. Kwa kumbe ninapokuja kuongelea V, what is the total resistance ikiwa in parallel? Manake the effective resistance in parallel pale tumeona ni sawa sawa na product over sum, ambapo utasema kumbe voltage manake itakuwa sawa sawa na total current inatoka kwenye cell, lakini what is the effective manake ni R1 R2 over R1 ku plus R2. That's about the voltage. Kwa kumbe nikiwa natafuta current inayopita huku kwenye tawi la kwanza, manake I1 manake itakuwa ni sawa sawa na I R1 R2 over R1 ku plus R2. Hiyo ndio itakuwa ni voltage. Alafu ndagawa kwa R1, kwa over R1. Kwa kumbe current 1 manake itakuwa ni sawa sawa na huyu na huyu ataisha, itakuwa ni R2 over R1 ku plus R2, alafu nazidisha kwa I, the total current coming from the cell. Kwa hiyo nikisema kuhusu for example I2, manake nitasema oh, I2 manake itakuwa ni V. V ni nani? Manake itakuwa ni I alafu R1 R2 over nani? R1 plus R2, alafu na divide kwa nani? Kwa 1 over 1 over R2. Kwa hiyo itakuwa kumbe current 2 sasa itakuwa ni sawa sawa na R2 na R2 ataisha, itakuwa ni R1 over R1 ku plus R2 alafu times nani? Times the total current, hapo times total current. Kwa hiyo nafuta hapo. That's all about the current 2. Haya. Ehe. Tuongee kuhusu the potential divider, no, potential drop theorem. Yaani umeme ukiconnect resistor zako in series huwa potential inaenda inapungua. Manake potential drop concept, potential drop ile tulidiscuss about the potential drop concept. Sasa theorem ya potential drop inasema number 4, concept ya 4, potential drop, potential drop theorem. Maana yake yenyewe inasemaje? Inasema kwamba when resistors are just connected in series, huwa kunatokea kitu tunaita potential drop. If this is R1 R2 and then they are just connected from the source, manake umeme I unapita, this is voltage inatoka hapo inakuja hapo. Kwa hiyo utasema hapa voltage iko drop hapa ni V1, hapa itakuwa ni V2. Kwa mfano nataka kutafuta V2, manake najua V ni sawa sawa na current inayopita, maana current will just be the same, no divide, current haitagawanyika, alafu times who? Times R1. Kwa kumbe who is current? Maana nasema current ni sawa sawa na V over R. Maana current itakuwa ni over this total. Lakini ni series, the effective resistance total unaijua, maana ni R1 plus R2, ambapo tutasema kwamba V kumbe nikiitaka, maana itakuwa ni sawa sawa na V over V ya kwenye source, lakini R1 plus R2.
Kwa kama hii ndio current, kumbe maanake nikiwa nataka V1, maanake V1 itakuwa sasa na current ambayo ni nani? Ni V over, maanake itakuwa ni V over R1 ku plus R2, hii ndio current, alafu nazidisha na R1. Kwa hiyo napata V1. Kwa kumbe nikitaka kwa mfano hapa nikitaka V1, maanake kumbe ni sawasawa na R1 over R1 ku plus R2, maanake nazidisha kwa total voltage. Hiyo ndio concept for potential drop, the theorem for potential drop. Manake itakuwa ni sawasawa na ukiwa unatafuta V1 unaweka R1, na ukiwa unatafuta manake V2, ukiwa unatafuta V2 manake utasema ni hii V over times R2. Kwa hiyo itakuwa ni R2 manake over R1 ku plus R2, alafu nazidisha kwa V. Kwa hiyo ndio itakuwa sawasawa na V2, alafu hii itakuwa ni V1, hii itakuwa sasa na V1. Kwa hiyo tukisema kumbe tukisema kwamba hii ni V1 na maanake kama ni tofauti na kule kwenye current drop ambapo tulikuwa tukisema current 1, ili tupate current 1 maanake tunachukua resistor yule wa pili R2 over R1 plus R2, alafu ndo tunazidisha na total current. Maanake tulikuwa tukitaka I2 maanake tutachukua ni R1 over R1 plus R2 alafu times who times the total current. Maanake hii ilikuwa ni theorem for current divider and this is for potential drop. Hapo kwamba kuna potential drop na kuna current dividing concepts. Kwa hiyo for current divider utachukua R1 kama ikiwa ni unatafuta I2. Haya, hapo tunaenda kwenye part nyingine, maanake hapo is about the Ohms. Tunaenda about the Kirchhoff's. What does the Kirchhoff says? What does the Kirchhoff says? Kirchhoff's law. Kirchhoff's law of current and voltage. Kirchhoff's law. Waangalie kuhusu Kirchhoff's law. Kirchhoff's law. Kuhusu Kirchhoff's law. Kirchhoff's law, Kirchhoff's law. Kirchhoff's laws ziko mbili. Kuna current Kirchhoff's law tunaita KCL na kuna current voltage law, ambayo current voltage law this tunaita ni Kirchhoff's current law, alafu hii tunaita Kirchhoff's voltage law. Hii KVL inawakilisha implication yake. Wakikuuliza what is the implication, yenyewe inamaanisha conservation of energy. Taangalia jinsi gani inavyosema, alafu hii inawakilisha the conservation of charge, conservation of charges. Inaongelea namna gani charges hazipotei kwenye junction, ila zinazoingia ni sawa sana zinazotoka. Lakini hii inaelezea kwamba jinsi gani hamna energy inayopotea umeme unavyosafirishwa across a certain circuit. Kwa hiyo this represents the conservation for energy and this represents the conservation for charges. Let's go on. Twende hapo, twende hapo, twende hapo about that, twende hapo about that, twende hapo about that. To discuss kuhusu the KCL and KVL. Sema sasa kuhusu the KCL. Tuanze na KCL, Kirchhoff's current law. Tukiongelea kuhusu the Kirchhoff's current law inasema kwamba Kirchhoff's current law inasema hivi. In transversing tunasema in any junction, in any junction, sum of current entering the junction is equal to the current leaving the junction, The junction. Manake ukiwa na umeme kwa mfano hii ndio junction, alafu kuna umeme zinatoka na kuna umeme unaingia. Kama huu tuseme ni I1 ndio inaingia, alafu kuna I2 na I3 na I4 zinatoka. Kwa hiyo sum of currents entering the junction ambayo ni I1 manake itakuwa ni sawasawa na sum of the current leaving the junction, manake itakuwa I2 ku plus I3 ku plus I4. Ndio ambavyo Kirchhoff's law anasema, yani sum of the current in ni sawasawa na sum of the current out. Hiyo ndio Kirchhoff's current law. Ndio maana nikwambia it implicates there is no loss of charges but there is a conservation of charges. The charges which enters per time are just the charges leaving per time. That's all about the Kirchhoff's current law. Tuangalie kuhusu the Kirchhoff's voltage law. Kirchhoff's voltage law. Kirchhoff's voltage law. Tuangalie kuhusu the KVL. KVL. Kirchhoff's voltage law manake yenyewe inasema kwamba in transversing any loop, in transversing any loop, sum of voltage rise are equal to voltage drops. Kiasi cha voltage ambayo inaongezeka ni sawa na voltage inayopungua across any loop. Sasa hapa lazima ujue terms tatu, before doing that terms. Kuna kitu tunakiita junction, junction au node. Cha pili tunajua kuna kitu kinaitwa loop, loop au mesh. Cha tatu kuna kitu tunaita path, ambapo itakuwa hivi. Angalia hapa, kama hii ndo circuit yangu, hapa nina cell, hapa na resistor tuseme, hapa nina E1, hapa nina R1 hapa, alafu imeungana, manake hii ina resistor wa pili hapa, hapa napo kuna junction, alafu huku kuna cell, cell let me say E3, E2, E2, alafu na hii nayo ina resistor somewhere here, ina resistor let me say I3, R3, alafu hapa manake hapo kuna cells mbili na kuna resistors, manake hazieleweki if kama ziko in series, is neither in series or neither in parallel. It's what you use in Kirchhoff. Kwa hapa utasema hivi, kwa mfano hapa labda niseme hapa ni point A, hii ni point B, hii ni C, hii ni D, hii ni E, hii ni F. Kwa maana yake nikisema kwamba natokea kwenye A kwenda kwenye B kwenda kwenye C, D kwenda kwenye C narudi kwenye A, hiyo ni loop. Manake for loop manake itakuwa ni from A to B to D to C alafu back to A. Hiyo ndio itakuwa ni loop. Kwa loop manake ni complete path ambapo umeme unaweza ukapita. A complete path. Talking about the loop, loop is about the complete path. Yeah, it's about the complete path, yeah, in which a current can pass. Yeah, manake lazima ianzie hapo izunguke irudi ipite. Au mfano mwingine ni kutoka labda hapa kwenye C ije hapa ije hapa ije hapa ije hapa. Au ni kama hapa kwenye A ije C E F D A rudi. Manake pale unapoanzia iende izunguke irudi pale, hiyo tutaita loop. Lakini ukisikia path au branch, branch, let me use branch. Branch. Branch maana yake ni part ya loop ambayo umeme utapita, lakini yenyewe sio kwamba itakuja complete, maana yake ni part ya loop ambayo ina complete. Kwa yenyewe utaijuaje? Utaijua yenyewe kwa sababu inakaa between the two junctions. Junctions, ukisikia junction maana yake yenyewe ni nyaya kuanzia tatu zimekutana. Kwa hiyo kwa mfano hii ni junction, Na hii ni junction. Talk about the junction, maanake ni sehemu ambapo kuna nyaya kuanzia tatu na kuendelea zimekutana. Point where there are three or more current wires have just met. Lakini ukisikia branch maanake ni sehemu ya loop, it's just a part of a loop which exists between the two junctions, ambayo inatakiwa iwe katikati ya two junction. Kwa mfano hii C to D, hiyo ni branch, au branch C E F D, manake katikati ya junction huyu na huyu, au C A B D, manake hiyo itakuwa ni branch, au? That's about the branch. Sasa nadhani hapo umenielewa. Kwa yenyewe inasemaje? Kwamba in traversing any loop, manake ni kutoka kwenye C A B, labda ndio tuseme hii ndio loop yetu, manake tunazunguka hapa juu. Kwa loop yetu ukitransverse hivyo, sum of voltage zitakazo rise ni sawa sawa na zile voltage ambazo zitakuwa zinapungua. Kwani voltage rise na drop ni nini? Let's discuss about the voltage rise and voltage drop before to understand this law. Voltage drop and voltage rise. Manake nimefuta. Nimefuta hapa tulisema ni F, hapa tulisema tulitumia nyeusi, hapa tulisema ni F D. Alafu hapa tukaweka resistor watatu, alafu hapa tukaweka cell yetu. Tukaweka cell somewhere. Okay. Sasa maana nikisema voltage rise, voltage rise. Voltage rise maana yake naongelea kuhusu kuongezeka kwa voltage. Hapa inategemeana na vitu viwili, kwa sababu hapa kwenye circuit yetu kunakuwa na resistor na kunakuwa na cell. Maanake kama kuna cell hivi hii, alafu manake umeme manake siku zote unatoka hapa kwenye positive, au positive hapa negative. Hasa kuna direction ya loop. Yaani wewe unachagua uzunguke hiyo circuit yako kiaje, clockwise au anti-clockwise. Kwa mfano hapa nachagua nizunguke clockwise. Maana yake nitatoka kumbe kwenye C naenda kwenye D, nafika kwenye F, narudi kwenye D tena. Hii ni D alafu F E. Hii ilikuwa ni E, sio? E. This is E. This is E. Kwa hiyo manake mimi sasa nachagua natoka kwenye C naenda kwenye D, alafu nakuja kwenye F, alafu nakuja kwenye E. Alafu nikitoka kwenye E, this is cell E, this is cell E2, this is cell E2. Hii ni cell E2. E2. Haya. Manake natoka kwenye C naenda kwenye D, narudi kwenye A, F, alafu narudi kwenye E, alafu narudi kwenye C. Manake nimezunguka hivi. Kwa manake nikipita a point, ile direction yangu ya looping direction, kwa mfano hii ni clockwise, manake nikiwa natoka huko kwenye negative nikapita kwenye positive, kwenda kwenye positive kama hapa, nikifika hapa manake natokea kwenye negative naenda kwenye positive, hiyo tunasema ni voltage rise. Au ukiwa unapita kwenye resistor, kwa mfano across the resistor, ukiwa unapita across the resistor, hapa una resistor yako sasa. Hapa kwa mfano una resistor yako hapa, una resistor T T T. Hii resistor maana yake yenyewe umeme ukawa unapita hivi, unatoka huku unaenda huku umeme. Alafu wewe sasa unakutana, wewe umeme unaenda hivi, alafu wewe unaenda hivi kinyume chake. Maana hii ni resistor. Hapo utakuwa tunahesabu kama voltage rise kama utakuwa na oppose. Kwa mfano hapa, maana yake natokea hapa mimi naenda hivi. Wakati tuseme umeme wangu umetoka hapa ukaja hapa, alafu ukaja hapa, hapa napo ulitoka, hii ni positive, tuseme umeme ukaja hivi, kwa hiyo ziliungana hapa, tuseme umeme 1 na umeme 2 vikaungana vikaenda kutengeneza umeme I hapa, ambapo vikafika hapa, maana yake umeme unarudi hivi, tuseme ni umeme 1 alafu ni umeme 2. Sasa tuseme sasa, maana yake nikikutana, kwa mfano mimi natoka hivi, alafu sasa umeme maanake wenyewe umeme unaenda hivi, alafu mimi naenda kinyume hivi. Maanake wakati umeme unaenda hivi, hiyo nitasema ni voltage rise across the resistor. Kwani what is the voltage drop? Nikiongelea voltage drop ni nini? Voltage drop. Voltage drop manake inaongelea katika concept mbili pia. Manake naweza nikaongelea katika mfumo wa resistor, manake nikiwa katika resistor nikiwa na cross mimi looping direction, this is looping direction. This is looping Direction. Kwa mfano hapa sasa, hii ni resistor. Alafu mimi sasa umeme unaenda hivi. Alafu na mimi naenda hiyo hiyo direction across the resistor. Maana yake hiyo itakuwa ni voltage drop. Ila kama ni kwenye cell, kwa mfano hii ndio cell, hii ndio positive, hii ndio negative. Maana yake mimi natoka kwenye positive naenda kwenye negative. Maana yake hii negative, hii positive. Maana yake hiyo itakuwa ni voltage drop, the voltage drop. Kwa hiyo inategemeana na cell au kwenye resistor. Maana kwenye resistor nikiwa na oppose, hiyo ni voltage rise kwenye resistor. Lakini nikiwa naenda in the same direction, maana yake hiyo ni drop. Na ikiwa kwenye cell, maana yake natoka kwenye positive kwenda kwenye negative, maana yake hiyo itakuwa ni voltage drop. Lakini ikiwa na oppose, maana yake itakuwa ni voltage rise. That's about the Kirchhoff's law. Kwa KVL, the Kirchhoff's voltage law inasema kwamba ukijumlisha sum of the voltage drop na voltage rise zote kwenye circuit yako utakuta ni equal, kwamba voltage rise ni sawa na voltage drop. Haya, tuziangalie hapa kwa mfano kwenye circuit yetu namna gani ambavyo inasema sasa KVL. Maana yake kama hii ndio circuit yangu sasa, voltage inatokea sasa let's say kwenye point A sasa for loop. In transversing any loop, sum of voltage drop ni sawa na voltage rise. Loop nimekwambia kwa mfano naanzia A kwenda B kwenda D kurudi C. Maana yake natoka kwenye A nafika kwenye B na nafika kwenye D alafu naenda kwenye C. Alafu narudi kwenye A ili niseme ni loop, maana yake pale nilipoanzia pale ndo nilipoishia. Kwa maana yake nitasema natoka kwenye A nafika hapa. Sababu natoka kwenye positive naenda kwenye negative, maana yake hii itakuwa ni, maana yake mimi nitasema sum of voltage rise ni sawa sawa na sum of voltage drop. Ambapo nitasemaje? Nitasema kwamba kumbe kwa mfano hapa, kwa mfano tuanze na mimi natoka kwenye A naenda, nikifika hapa maana yake natoka kwenye positive kwenda kwenye negative, hiyo ni voltage drop, maana yake ni E1, naiweka kwenye upande wa voltage drop nasema E1. Alafu naenda, maana yake mimi nimechagua looping yangu iwe clockwise. Ukichagua hapa clockwise, maana yake na hapa napo pawe clockwise, pawe the same. Usichague huku clockwise alafu ukachagua anti clockwise. Kwa mfano mimi hapo nimeanzia kwenye A nikaenda B, D, C, maana hiyo nimechagua clockwise. Kwa maana yake naenda sasa nimefika hapa na kwa positive kuja hapa, hii ni drop kwa sababu natoka kwenye positive kwenda negative. Nikifika hapa kwenye resistor, maana yake umeme wangu tumesema umeme unakuja hivi, umeme hivi, umeme hivi, maana yake umetokea hapa. Kwa maana yake hii tumesema ngapi? I2. Kwa umeme maana yake hivi unaenda hivi kinyume, alafu mimi na loop kwenda hivi. Maana yake itakuwa ni voltage rise. Maana yake nitaiweka huku kwamba I2 R1, I2 R1, hiyo itakuwa ni voltage rise. Nakuja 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 hapa, hamna lolote, hamna lolote. Nikifika hapa kwenye resistor, maana mimi naenda hivi, alafu umeme unaenda hivi, maana hiyo ni voltage rise, ambapo itakuwa ni ku plus kuona jumlisha tena, kumbe kutakuwa na rise nyingine hapa, itakuwa ni I alafu R ngapi? R2. Ehe, nikifika hapa tena hamna chochote, kuna junction tu, kuna waya waya connecting wire hadi kwenye point A, manake nimefika mwisho. Kumbe nasema kumbe E sasa E1 itakuwa manake ndo voltage drop, alafu itakuwa ni sawa sawa na voltage rise zilikuwa mbili, I2 R1 alafu na I R2. Kwa hiyo ndo equation ambayo nitakuwa nimetengeneza. Kwa hiyo hicho ndo ambacho KVL anaongelea. Sasa kuna technique za kusolve haya maswali ya Kirchhoff's, eh? Kuna tekniki za kusolve haya maswali ya Kirchhoff's ambazo sasa ndio nataka kuongelea. Swali la kwanza, kuna tekniki tano, tekniki tano, tekniki tano za kusolve Kirchhoff's laws. Techniques. Solving techniques, solving techniques. Wale ambao mtahudhuria solving weekend hii ndio tutakuwa tukifanya maswali ya Kirchhoff. Tutaona namna gani tunazitumia hizo techniques kusolve maswali, swali lolote la Kirchhoff's law. Haya, cha kwanza kabisa, usipoteane na mambo mengi mengi. We cha kwanza kabisa ni una assign currents. Assign kwanza currents, kwamba currents zangu zitaanzia hapa kuelekea wapi. Hapo ukisha assign currents, cha pili una identify number of loops. Identify number of loops. Kwamba loop zangu sasa nataka niwe clockwise au anti clockwise na ziko ngapi?
Alafu cha tatu, una baada ya kuidentify number of loops una develop sasa zile equation kwa kutumia KVL, una apply sasa KVL, yani Kirchhoff's voltage law. Baada ya hapo sasa, baada ya kuapply KVL maana yake utakuwa umetengeneza ile equation kama ambayo tumeitengeneza hapo. Maana yake itakuwa la nne sasa una solve for unknowns, vile vitu ambavyo vinakuwa havijulikani sasa ambavyo wamekuuliza ndio na vitafu. Kwa hiyo cha kwanza lazima uassign current, alafu ujue number of loops, alafu utengeneze equation by using the KVL, alafu una solve the unknowns. Haya, tuanze about the solving techniques. Tuanze kuzitumia. Kwa mfano sasa nitoe hapa circuit, alafu tu apply hizo laws. Note pembeni. Assign current, identify the number of loops, then you apply the KVL and solve. Mfano hapa, let's discuss about this. Tuione hapa mfano. Mfano sasa tutengeneze circuit yetu hapa. Kama ni circuit yetu iko hivi. Niseme hapa E, alafu hapa E, hapa niseme E1, alafu hapa ina resistor hapa R1, alafu here, alafu hapa niseme ina R2, alafu hapa manake itakuwa ni E1, hapa ni E2, alafu hii niseme ni hapa hapo. Sasa manake for example hiyo circuit yangu, na cha kwanza naanza kwanza kwa assign current, naamua kwamba umeme wangu labda utatoka hapa kwa sababu kwenye positive, kwa hiyo naanzia kwenye positive. Manake utakuja hivi, labda natoka hapo umeme, natoka hapo, toka hapo unakuja hivi umeme. Manake ukifika hapa kwenye junction utagawanyika, utasema manake ulikuwa unatoka I, ukigawanyika hapa unakuwa I1, alafu labda niseme na hapa utakuwa ni I ile iliyokuwa natoka kule, lakini natoa I1. Alafu manake huu ndio utakuja uungane hapa, manake I kutoa I1, ukiunganisha I1 manake unabakia kuwa I. Manake hii ndio itakayokuja inarudi hivi. Ila hii inayopita huku ni I1. I1. Hapo. Sasa hapa sasa na solve, manake hapo sasa nimeassign current, step ya kwanza. Step ya pili na choose loop, manake mimi labda naamua loop zangu iende anti-clockwise. Manake loop utakayochagua huko ndio ichague na huku. Manake hii niseme loop number 1. Alafu hii ni loop number 2. Ambapo utasema hivi, nasema kwamba labda tuseme hii ni A point A, point B, point C, point D, point E, point F. Nasema kumbe kwa mfano sasa hapa sasa nasema okay. Nasema sasa naanza kutengeneza equation for loop. KVL anasemaje? Maana hapa sasa nimesha assign current na nime identify the number of loops. Sasa naanza kusema for labda for loop. Maana hapo sasa natengeneza KVL kwa kutumia KVL natengeneza equation. Maana for loop 1, loop 1 ambapo itakuwa ni nini? Ni A B E F A. Hii ni loop 2. Okay? Hapa tuseme for loop 2. Hapo nimeanzia hapo for loop 2. Maana itakuwa ni A B E F A. Maana loop lazima ianze kwenye A na iishie kwenye A. Kwa maana yake sasa nitakachokuja kufanya mimi, naanza kwenye A hapa, hakuna chochote hapa, ni just connecting wire. Ila nikifika kwenye cell sasa, maana yake hapa kutotokea drop kwa sababu natoka kwenye positive naenda kwenye negative. Maana yake drop ya nini? Maana yake wewe cha kwanza unaanza kuandika V rise ni sawa sawa na V drop. Kwa hiyo kutokea hapo nasema natoka kwenye positive kwenda kwenye negative, maana yake na drop. Kwa hiyo naandika E2. Alafu naenda naenda naenda, nikifika kwenye junction hamna chochote. Nafika hapa kwenye R1. Maana hapa itakuwa ni I R1. Kwa hiyo itakuwa ni V kwa sababu naenda in the same na direction ya current, alafu na mimi nazunguka hivi kutokea kwenye A nakuja hivi, maana yake itakuwa ni drop. Kwa hiyo kama ni drop, maana yake na yenyewe naandika plus I but times R 1. Alafu natoka hivyo nashuka nashuka natoka kwenye E, hapa negative, na maana yake napandisha kwenda kwenye positive, maana yake itakuwa ni E1. Kwa hiyo itakuwa ni rise. Kwa hiyo itaandika E1. Maana yake nikitoka hapo narudi kwenye A, hamna kingine chochote, maana yake hapo nakuwa nimedevelop KVL equation. Then naangalia tena for loop ya pili. Tufanye tena loop ya pili kama hujanipata hapo loop ya kwanza. Loop ya pili for loop 1 ambayo hii hapa ndio tumechagua kwa loop 1.
Maanake loop 1 inaanzia wapi? Tumesema twende hivi. Unaweza kuanzia sehemu yoyote lakini lazima uende anti-clockwise. Alafu sema tuanzie kwenye E. Maanake niseme ni E, alafu B, alafu C, alafu D, alafu iwe nini? Namalizia E ili tuseme ni loop. Kwa hiyo nasema tena sum of voltage rise, V rise ni sawa sawa na V drop. Kwa halafu naanza sasa kupita mimi kwenye path yangu. Nasema nilianzia kwenye E. Kwa kutoka kwenye E nakuja hamna chochote, ni connecting wire. Ila hapa natoka kwenye negative naenda kwenye positive, maana yake hiyo itakuwa ni rise. Kwa hiyo naweka upande wa rise, nitasema ni E2. Alafu nashuka nashuka naenda naenda, hapa ni just connecting wire, just connecting wire, hamna lolote, nafika hadi hapa. Hapa ndio itakuwa ni I1 R2. Maana yake itakuwa ni voltage drop kwa sababu mimi naenda hivi na umeme unaenda hivi. Maana yake itakuwa ni voltage drop, maana yake itakuwa ni I1 R2 hadi nimefika kwenye E. Kwa hiyo itakuwa ni equation ya pili. Maana yake hapo umedevelop the two equations kwa kutumia KVL. Step ya mwisho una solve for inequality kwa kutumia huyu na huyu. Kwa hiyo ile ambayo utakuwa umekuuliza unaweza ukaitafuta hapo na ukaipata. That's how to use the Kirchhoff's law. Haya, tuhame kuhusu Ohm's na Kirchhoff's law, tuhamie kwenye kitu kingine ambacho ni part ya conduction through gases. Conduction through gases, tumebakiza conduction through gases na tumebakiza kuhusu, imefika dakika ngapi? Dakika 46. Okay. Sasa tuseme kuhusu conduction through gases na tumebakiza kuhusu measurements. Measurements in electricity, measurements, measurements in electricity, vipimo kwenye umeme. Hapa ni method za kupima vitu kama resistance, internal resistances, potential differences, ambapo tunatumia method ya Ohm's method, Ohm's ambayo tunasema ni current voltage method. Method hii tunatumia Ohm's law, ambapo hii ni Ohm's law. Hii tunaijua, maana in terms of resistance tukipima ni sawa sawa na V just over I. Au cha pili ambapo tutatumia hapa ni meter bridge, meter bridge. Alafu cha tatu ni potentiometer, au? Yes. Alafu cha nne ni Wheatstone bridge, Wheatstone bridge. Kwa hiyo kuna hizo method nne za kupima electricity ambazo unatakiwa kuzisoma. Haya, hiyo Ohm's law I don't discuss it, you know it is simple on that. Manake you just arrange such that there is a variation between the current and the voltage. Ehe. Lakini tukiongelea kuhusu the Wheatstone bridge nitakukumbusha kumbusha you studied it in O level. Basically I just based on the meter bridge na potentiometer. Ambapo Wheatstone bridge, tuanze na Wheatstone bridge, Wheatstone Stone bridge, Wheatstone bridge, Wheatstone bridge, bridge, Wheatstone bridge. Haya, tuangalie kuhusu Wheatstone bridge. Tukiongelea kuhusu Wheatstone bridge, hii ni device ambayo inatumia the method for null deflection method, inatumia null deflection method. Maana yake ni kwamba una balance voltage zako across the potentiometer wire, ule wire, una balance voltage ya huku ifanane na voltage ya huku, au zikiwa iko, manake ikiwa iko voltage ya huku ni sawa na huku, manake ile galvanometer yako iliyo connect katikati itasoma kwenye zero. Kwa hiyo ndio tunaita null deflection method. Manake unapata factor fulani unayotaka kuipima, lakini unaipata kwa kubalance factor zingine ambazo umeziweka ni variable. Haya, tuangalie hapa. Kwa mfano Wheatstone bridge inakaa na structure hii hapa. Wheatstone bridge maana yake hapa unaweka waya na unaweka waya hapa, ukiwa umeweka resistor hapa na ukiwa umeweka hapa. Hapa unaweka resistor hapa na hapa. Maana yake hapa unaweka resistor hapa na hapa. Hapa unaweka resistor hapa, hapa, hapa. Sasa hapa maana yake una connect galvanometer G.
Ambapo ndio itakuwa inakupatia balancing point ya voltage kwenye hii branch na kwenye hii branch. Maana yake una connect hapa source, alafu hiyo source ije itokee hapa. Meaning nini ambacho tunataka tufanye? Kwamba tualau umeme utoke hapa, ila ukifika hapa umeme ugawanyike uwe I1 na uwe I2 kwenye branch tofauti. Maana yake kumbe hii branch ya hapa na hii hapa iko parallel. Maana yake kama hii tuseme ni resistance 1 na hii ni resistance 2, iwe ni resistance 3, iwe ni resistance 4, ambapo hizi two resistors hizi zinakuwa ni known, manake zinafahamika, lakini hii unaifanya kuwa variable, inafahamika, hizi ni known na ni fixed. Kama ni 5 ni 5 ohm, kama ni 10 ni 10 ohm. Zote zinakuwa hivyo. Alafu huyu manake yeye unamfanya kuwa anabadilika badilika, manake hapo unafunga kwenye rheostat, una connect rheostat ili kwamba hii sasa ndio inatumika kubalance, manake utakuwa unaibalance ili iendane na kile ambacho ukijui. Kwa hiyo inatumika kupima resistance ya vitu ambavyo huvijua, known resistance, manake to determine the unknown resistance. The aim for Wheatstone bridge is a device to measure the unknown resistances by using the null method deflection. For actually the aim is to measure unknown resistance. Kwa hiyo kama una resistance ambayo haijulikani, let's say ndo X hapa R2 au X ndo nataka uitafute, ila huyu unamfanya kwa variable. Kwa hiyo R1 and R3 zenyewe ni fixed, alafu zinakuwa zinajulikana known, lakini R4 pale utamweka kuwa variable hii ya kusaidia kubalance na yule ambaye umjui, RX au R2, manake unaifanya kuwa ni unknown. Manake kwa mfano umekupatia kawaya, wanakwambia haka kawaya mtu tafutie resistance yake, unaka connect hapa, alafu unaanza kubalance hii kiasi kwamba galvanometer yako isome zero. By the time ile deflection yake itakuwa kwenye zero, manake hii voltage ya huku imebalance na ya huku, manake hii resistance itakuwa approximately is equal to this one, ambapo utasema hivi, utaipataje? Kwa sababu umeme unatoka huku unaingia huku, manake kumbe hii branch tuseme ni A B C D, manake tutasema kumbe voltage, kwa sababu hizi ni parallel, manake voltage wa A D itakuwa ni sawa na voltage wa A B, kwa sababu they are in parallel. Alafu tukisema kuhusu manake tukisema kuhusu voltage branch ya hii hapa na hii hapa, voltage ya BC branch hiyo BC itakuwa ni sawa sana branch CD, ambapo tukisema hizi manake na zenyewe zitakuwa ni parallel, ndio maana voltage zitakuwa iko. Kwa sasa tunasema hivi, ukigawa hizi two equations, hizi equation mbili, ukigawa hii za hii voltage na hizi voltage, manake ukigawa hivyo utasema kwamba utasema now, futa hapa, futa hapa, futa hapa, sasa futa, manake nikigawa hizi mbili, manake AD manake ni sawa sawa na I1 alafu kwa R2, ambapo itakuwa ni sawa sawa na nini? Voltage ya hapa ambayo itakuwa ni I2 kwa nani? Kwa R1. Alafu nikiangalia kuhusu BC, manake BC ambayo itakuwa ni nani? Hii I2 inapita huku, manake itakuwa I2, alafu nani? Itakuwa BC manake R3, alafu manake ndio itakuwa sawa sawa na nani? Na voltage ambayo inapita huku ambayo itakuwa ni I1 ndio inakuja inapita na huku, manake itakuwa ni I1 alafu kwa nani? Kwa R4. Mimi naye nitafuta ni R2 ambayo ndio unknown. Kwa maana hizi current nikigawa current na current zitaisha, nitapata R2 kumbe itakuwa ni sawa sawa na R1 lakini times R4 alafu over R3, R3. Kwa hapa nitakuwa nimepata the unknown resistance R2. Nitakuwa nimepata the unknown resistance R2.
Haya, hapo safi. Kwa hapo ndio kazi ya Wheatstone bridge, ku measure the unknown resistance of a wire au something ambayo unaiconnect kwenye ile arm ambayo itakuwa ni ya unknown, na unaipima kwa kutumia variability. Haya. Sasa kuna meter bridge, eh? Meter bridge, about the meter bridge, meter bridge. Ukisikia kuhusu meter bridge ni nini? Maanake hii yenyewe utakuwa unapima value for the unknown resistance in the same kama ni same kama Wheatstone bridge, lakini yenyewe inakuwa na utofauti kidogo kwa sababu yenyewe inakuwa ni modified, inakuwa inatumia certain length. Maana yake itakuwa hivi meter bridge. Ngoja nifute hapa nichore kwa upana. Meter bridge, maana yake utakuwa unatumia ni modified kidogo yenyewe, maana yake inakuwa na kawaya kabisa ambako unakuwa na kajok, unakuwa unagusa gusa pale kwamba unagusa hapa ndio itakuwa the balance ambapo galvanometer itasoma zero. Unaona ikishasoma zero una stop pale, una record the length. Maana yake yenyewe iko hivi, iko hivi. De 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 de. Maanake hapa kunakuwa na kawaya kutokea hapa tuseme point A hadi kwenye point B hapa ambapo kwenyewe kanakuwa mita 100 kwa kawaya kwenye point B ambako tunasema kwa kanakuwa na sentimita 100, eti mita 100 sentimita 100 ambako ni 1 meter. Kwa hiyo kama hapa tuseme ndio resistance X, iko hapa imefungwa, alafu na hapo unafunga waya. Kwa mfano umekuuliza labda resistance fulani, ila moja hapo inakuwa inajulikana, manake hii sasa ndio utafutie labda X ambayo unaitafuta. Kwa hapa huu waya una balancing point ambapo hapa kunakuwa unafunga sasa, hapo unafunga ka galvanometer kako, unakafunga waya alafu unaufungia galvanometer alafu unafunga joke, ambayo hii sasa joke ndio itakuja itafute sehemu ya kubalansia ambapo hii ni G galvanometer, ambapo ukiweka kwenye hiyo point T ukaona imesoma zero galvanometer, maana yake hapo ndo balancing point, ambapo sasa hii resistance ni direct proportional na hii length ya huku na hii itakuwa direct proportional na hii length ya huku, maana yake itakuwa imelingana resistance. Kwa hiyo itakuwa imebalance the voltage across, ndio maana galvanometer ikasoma zero. Maana yake ni kama vile kwenye Wheatstone bridge. Ila hii itakuwa inakuwa modified kwa namna hiyo. Kwa maana yake utasema kwamba tunajua kwamba resistance ni sawa sawa na resistivity length over area. Kwa hiyo kumbe in fact resistance is directly proportional to that length of the wire ambayo itakuwepo hapo kwenye meter bridge. Kwa hiyo kumbe nikiwa na x maana yake itakuwa ni sawa sawa na length hii hapa, let me say length 1 kutokea hapa kufikia hapa. Manake kama huu waya manake ni mita 100, kumbe wa huku ambao ni length 2 itakuwa ni sawa sawa na 100 kutoa length 1. Au maana kumbe nikisema resistance x manake itakuwa ni sawa sawa na K nikiremove hiyo manake over L. Au manake hiyo itakuwa cell constant ambayo ni K itakuwa ni manake K itakuwa ni resistivity for a given area, resistivity of a wire for a given its cross section area. Kwa maana hiyo itakuwa ni sawa sawa na length 1, x sawa sawa na length 1. Lakini cha pili is about R. Maana hii resistance pia itakuwa direct proportion na hiyo, maana nikiweka K L2. Maana kumbe nikigawa hizi two equation, equation 1 na equation 2, naweza kupata kitu ambacho ni kwamba itakuwa ni x over R ni sawa sawa na length 1 over length 2. Lakini kwenye meter bridge sio tu kwamba kuna hii formula, lakini pia unaweza ukawa na formula zingine ambazo ni length 1 ku plus length 2, hii ni sawa sawa na 100. Kwa hiyo kuna hizi formula mbili, hii na hii kwenye meter bridge. Maswali yako yote yatakuwa na base kwenye hizo formula mbili. Haya, tuhame kutoka kwenye meter bridge tuhamie kwenye potentiometer ili tumalize part ya measurements in electricity, alafu tuhamie kwenye gases, alafu tuachane kabisa na direct current, tuhamie kwenye alternating current. Alternating current. Haya.
Tuanze hapo kuhusu the potentiometer. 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 Potentiometer yenyewe, potentiometer inatumika kupima voltages, Voltages, potential difference na compare EMFs, na inatumika kupima internal resistance. Manake hii yenyewe ni device inayotumika kupima potential difference, internal resistances, na inatumika kupima kucompare EMFs of the cell. Unachukua seli moja na seli nyingine unazi compare EMFs yake kwamba kwa sababu hii itakuwa hii, basi hii inaweza ikawa hii. Una seli haujui EMF yake, kwa hiyo una connect, una compare, unapata. Kwa sasa yenyewe potentiometer inakaaje? Yenyewe potentiometer kwanza ni advantageous kuliko voltage kwa sababu yenyewe inapima voltage. Kwa mfano voltameter, yani ukisikia potentiometer yenyewe inapima the PDs kama ambavyo voltameter inapima, lakini hii ni more advantages than voltameter, kuliko voltameter. Na ni kwa sababu voltameter inatumika tu kupima voltage, lakini potentiometer itakupimia na hivi vitu kama internal resistance, ita compare EMF, ndio itapima na voltage. Au sasa tuone structure yake inakuwaje about the potentiometer. Tuangalie kuhusu potentiometer. Potentiometer, the PDs, potentiometer. Faida za potentiometer. Potentiometer. Tunasema kwamba potentiometer yenyewe inakaa hivi, inakaa hivi. Lazima uwe na ule waya A na uwe na waya B, ambao huu ndio utakuwa unatenganisha. Angalia huku, hii cell ambayo itakuwa ina provide umeme, hii ndio itakuwa ni primary cell, let's say E1 hapa. Alafu maana yake hapa unaweza ukawa na variable resistor, unaweza ukawa na switch kwenye circuit, unaweza ukawa na ammeter labda kupima umeme unao flow throughout. Au hiyo ndio potentiometer. Alafu sasa kwa mfano let's say sasa hii circuit yake ina depend unaiconnect kiaje kulingana na kwamba unataka upime nini. For example, let me say labda na compare, let me say tuanze na kazi ya kucompare EMFs, compare EMFs na compare voltages za cells. Manake hii circuit ya huku juu inayo provide umeme sasa kwenye hii meter, hii wire, ambako anataka kufanana kama vile na meter bridge aka kawaya. Manake hii circuit tunaita driver circuit, driver circuit. Circuit. Nikiweka SKT manake circuit, au ndo tunaita primary circuit, primary. Lakini hii circuit ya huku sasa ambayo unakuja kuiconnect kwenye point A, circuit yako lazima uiconnect kwenye point A huku, ambao hii sasa kwenye point A hapa ndio unakuja una connect labda na cell fulani somewhere here, alafu tokea hapo sasa una connect na jack na galvanometer hapa, alafu galvanometer ndio unaconnectia jack. Kwa jack itakuwa ni kwa ajili ya kutafuta wapi ambapo galvanometer itasoma zero. Hapo unaunganisha hapo. Sasa hapa inategemeana kwamba wewe unataka kupima, kwa mfano hapa, nataka kupima, let me say nataka kupima EMF ya kwanza, labda nina seli mbili, na seli mbili, maanake hii ni E ya kwanza. Sasa nataka kupima na seli mbili, maanake labda na connect seli ya kwanza hapa, na connect seli ya kwanza, seli ya kwanza hapa kwenye galvanometer yangu na connect, maanake huku itakuwa positive, za kuja hapa somewhere here, let me put here negative. Alafu sasa hii na connect somewhere here, nakuja na connect hapa, maanake hii labda ni E1.
Manake nitatafuta the balancing length hapa, kwamba bana hapa labda niseme manake length nitaipima kutokea kwenye A, nimesema unapima kutokea kwenye A, manake let's say length 1. Kwa hapa nikitafuta E1 kwa kutumia connect hii, manake labda nipate E1, manake itakuwa ni direct proportional na length 1. Manake itakuwa ni sawa sawa na KL1. Kwa sababu ujue potential hapo itaongezeka kadri ambavyo itakuwa umeongeza length. Tunajua what is V? V ni sawa sawa na I R. R ni nini? Resistivity times length. Kwa hiyo unaona kumbe over area. Kwa hiyo kumbe unaona ukiongeza length maana yake unaongeza ile potential difference. Kwa hiyo kumbe nikiwa na E maana yake will just be direct proportional to KL1. Sasa unatoa hiyo seli tena unaunga seli nyingine ambayo unataka kupima, let's say somewhere here. Unaunga seli hiyo, manake hiyo seli hapo hiyo manake itakuwa E2. Sasa hii iende manake na yenyewe nayo una connect kwenye galvanometer as normal, una connect kwenye galvanometer, alafu na yenyewe unaitafutia balancing length yake, ambapo utapata kwamba labda ya kwanza ulipata ni length kutokea hapa kufika hapa, manake ulipata ni length 1. Manake hapa labda ukapata kufika huku, hiyo ukapata ni length 2. Hapo manake ulipopata hii ni length 1, hii length 2, manake kumbe hapa pia ukapata baada ya kuconnect E2, baada ya kuwa umetoa hii sasa ukaweka E2 ukapata ni KL2. Kwa hiyo ukidivide these two equation unaweza kupata EMF ya usiyemjua kwa kutumia tu zile balancing length ambazo umekuwa umezipata. Kwa hiyo kumbe E1 over E2 ndio itakuwa sawa sawa na length 1 over length wa pili. Hiyo ndio itakuwa sawa sawa na nimecompare the EMFs. Maana yake you can just compare and get the EMF of the unknown cell. Haya. Twende kwa mfano kazi nyingine ya potentiometer ya kutafuta the internal resistances, internal resistance, labda to measure the internal resistance, internal resistance, internal resistance, internal resistance, internal resistance. Number 2, labda to measure the internal resistance, measurement of internal resistances, internal resistance. Kwa upimaji wa internal resistance unafanyikaje? Maana yake internal resistance utaipima hivi. Maana yake kama kawaida potentiometer yako lazima iwe na A alafu iwe na B somewhere else. Alafu zote zimekuwa connected hapa. Hii seli inayo provide umeme hii huku, hii ni primary cell ambayo ina provide kwenye primary circuit. Let's say ina ammeter hapa, kunakuwa na variable resistance, alafu unakuwa na ka switch kako somewhere here kwenye point B. Zote manake zinakuwa connected hapa kwenye point A. Huku ndo utakao connect the secondary, ambapo secondary let's say ni hapa nte, alafu nimeconnect hapa nte, alafu tuseme hapa ndo kuna galvanometer yangu, alafu nakuja kuibalance hapa tuseme choke au ambapo nikibalance labda tuseme ni kwenye A hapa, tuseme ni kwenye point C hapa, somewhere here ni kwenye point C hapa, kwenye point C. Maana yake nikisema kumbe, kwa mfano natafuta voltage at point A to C, voltage for A to C, maana yake itakuwa ni sawa sawa na I ambayo ina flow from here, alafu R wa A to C, A to C ambayo ni sawa na I resistivity length wa A to C over cross section area. Tukubaliana hivyo. Alafu hii resistivity over area ni K, the constant, the cell constant ile, kama una kumbukumbu pale. Maanake nitasema kumbe VAC over what I call nani LAC. Hiyo ndo sasa na potential gradient, kwa sababu ni a change in potential au a drop in potential au increase in potential for a given length. Maanake itakuwa ni sawa sawa. Sasa hii nikigawia kwa VAC, maanake itakuwa ni sawa sawa na hii ni nini? Ni current alafu na nani na K. K maanake resistivity for area.
Sasa manake kama ni hivyo, najua kwamba kwenye circuit yangu hapa, hebu tuangalie vizuri hapa kwenye circuit yako kwamba what is current. Ukiangalia vizuri hapa current yako itakuwa ni sawa sawa na voltage hii ambayo ana supply huyu EMF, let me say EMF, E but over the total resistance. Resistance manake una internal resistance somewhere here, una variable resistance somewhere here, alafu una resistance across A na B. Manake itakuwa ni resistance across A na B, lakini na plus the internal resistance kwenye cell, lakini na plus na external resistance ambayo itakuwepo at that moment. Kwa kumbe nikiongelea hii potential gradient ambayo ni VAC over length ya AC, manake nitasema kumbe VAC manake itakuwa ni sawasawa na I times K, ambapo itakuwa ni sawasawa na nini? Na E K alafu over nini? The total resistance AB plus R plus R. Kwa kumbe nikija kutafuta the potential gradient, kumbe sasa potential gradient ambayo nitapata, kumbe the potential gradient, kumbe the potential gradient G maana yake itakuwa ni sawasawa na KE over R wa AB plus the internal resistance plus the external resistance. Hiyo ndio itakuwa potential gradient. Hii ndio itakuwa potential gradient. Haya, labda niseme baada ya potential gradient niseme kuhusu labda asa ku measure the internal resistance. How do we measure the internal resistance? Manake you just make the comparisons, eh? You just make it, tuangalie how to measure, niwakumbushe circuit yetu, how to measure the internal resistance, how to measure the internal resistance. Manake circuit yetu ilikuwa hivi, hapa ndo tulikuwa na driver cell, hapa kulikuwa na negative, hapa tulikuwa na ammeter somewhere, tulikuwa na variable resistor, tulikuwa na variable resistor, hapa tuko na switch, tuko na switch somewhere here, ambapo hapa tunasema ni point B kutokea kwenye point A somewhere here, kutokea kwenye point A hapa hivi. Manake hapa kutoka kwenye point A sasa hapa, manake itasema kwamba hii ndio E, alafu manake hapa takuwa na tusema tukasema nasema hapa tutakuwa na cell fulani somewhere here, kwa na cell fulani somewhere here ambayo ina E. Alafu hapa tutakuwa na jog yetu, tuseme yeah, galvanometer lazima tufunge sasa kwenye jog, ambapo tuseme hapa balancing rate hapa kwenye C, manake balancing rate yetu ni L1 somewhere here, ambapo tutasema hivi, nasema hivi hapa tuifungie sasa hii circuit yetu, tuifungie resistor fulani, resistance R, alafu somewhere here. Manake wakati naanza initially, manake niseme kwamba nikiwa nime hapa na yenyewe tuiwekee switch somewhere here, tuwekee switch, let's say hii switch K1 na hii ni K2. Kwa hiyo kama nita close just switch K1, manake umeme uta flow, utatoka hapa I, lakini utakuja uingie hapa I, au manake huku hautapita kwa sababu hii switch iko wazi. Manake huku utapita let me say I1, alafu huku utapita I2. Manake lakini umeme hautapita across here, ile utapitiliza hapa kwenye jog uende somewhere here. Kwa manake kwa mfano hapa sasa mwanzoni nimefunga when K1 only is closed. Yeah, alafu hii K2 ikawa open. Yeah, K2 open, iko open. Manake nini ambacho kinaenda kutokea? Tunasema kwamba EMF manake itakuwa ni sawasawa na hii voltage E, manake itakuwa ni direct proportional na balancing length yake ambayo itakuwa ni KL1. Lakini kama nita close na K2, manake nini ambacho kinaenda kutokea? Nini ambacho kinaenda kutokea? Manake resistance itakuwa imeongezeka kwenye circuit. Na kama resistance itakuwa imeongezeka kwenye circuit, manake balancing length ambayo nitaipata mimi ni tofauti tena, ambapo let me say labda ni kutokea somewhere hapo, kutokea kwenye point A kufika hapa ni L2, L2 au L2. Manake nitasema kufikia hapo kwenye hii point, balancing length yangu labda ni L2. Manake nitasema Au labda niite ni L2, ni L kwa L. Aha, kwa hiyo nitasema kumbe nikisema kuhusu the when K2 is also closed, ikifunguliwa na yenyewe, manake ikifungwa, manake umeme sasa utapita na huku kwenye hii cell, manake ita drop, manake ita drop, manake itasema hiyo ni voltage, itakuwa na internal resistance pia itakuwa applied, manake itasema na internal resistance nao itakuwepo, manake itasema kumbe voltage sasa across, voltage itakuwa ni sawa sawa na K lakini times the length, balancing length L, balancing length L ambayo tuchukue hii kama equation 1 na hii itakuwa ni equation ya pili, ambapo nitasema kwamba kumbe sasa wakati ujue kabla sijafuta hapa, wakati ujue kwamba nikiwa na E, the EMF E itakuwa ni sawa sawa na nikiwa na hiyo V, natafuta hii V, manake itakuwa sawa na EMF kutoa internal times R, kwa sababu talk about E nakubaliana kwamba ni sawa sawa na I R plus the voltage ndio itakuwa sawa sawa na EMF. Kwa kumbe tutakubaliana kwamba ambayo hii V tutakubaliana kwamba sasa nafuta somewhere here, nafuta hapo kwenye mchoro, kubaliana kwamba hii nikiwa natafuta hii V ambao V tutakubaliana V ndio sawa sawa na K L. Kwa kumbe hii ndio sawa sawa na hii equation 2. Kwa kumbe nikichukua hii equation 1 nikagawia hii equation 2, maana itakuwa ni sawa sawa na E over kitu gani? E minus I R, lakini itakuwa ni sawa sawa na hii itakuwa ni KL1 over huyu atakuwa ni nani? K times L, ambapo itakuwa ni sawa sawa. What is current? Maanake tunajua kwamba current itakuwa ni sawa sawa na E over R plus the internal resistance. Maanake itakuwa ni sawa sawa na kusema ni E lakini over E natoa E over R plus R lakini nazidisha kwa R, alafu hii ndio itakuwa sawa na L1 over L, ambapo nitasemaje? Nitasema kwamba kumbe sasa nafuta hapa, nasema kwamba kumbe sasa nikichukua hii, manake hii hapa nikiitoa common itakuwa ni sawa sawa na E, lakini itakuwa ni moja ya hapa itakuwa ni moja nimemtoa pembeni, itakuwa ni kutoa hapa, itakuwa ni nani? Itakuwa ni R over R plus R, kitu kama hicho. Kwa maana yake itakuwa ni sawa sawa na L1 over L, ambapo huyu naweza nikamsimplify, maanake itasema KDS yangu hapa ni R plus R, maanake akija hapa itakuwa ni R plus R, alafu akija hapa maanake moja moja atakuwa ni hapa itakuwa ni hapa kigawa hapa moja, maanake itakuwa ni R, maanake nitatoa R. Kwa kumbe itakuwa 1 over this one, maanake hii akiwa ameingia hapa ndani. Kwa kumbe nitasema E na E ametoka nje, manake E juu E chini, manake E juu E chini, manake itakuwa ni sawa sawa na kusema E wanaisha, manake this E will just cancel with this E out. Kwa manake hapa itakuwa ni kutoa R, nitabakia na R mkubwa over this one sawa sawa na L1 over L. Kwa nikisema kumbe kuhusu R na R wamekuwa wameisha. Kwa hiyo nitasema ni R manake over R plus R, hapo itakuwa ni sawa sawa na L1 over L. Manake nitasema kwamba nitasema sasa nikiwa nataka internal resistance, manake hapa naweza nika rationalize hapa nika inverse, manake nitasema L over L1 nika inverse, manake itakuwa sawa sawa na R plus R over R. Manake hii ni sawa sawa na kusema ni moja plus R over R ambayo itakuwa sawa na L over L1. L1. Manake nitasema kwamba nikiwa nataka internal resistance nao, kumbe itakuwa ni sawa sawa na kitu gani? Itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Kwa hivi kumbe internal resistance maana yake itakuwa internal resistance over R ndio itakuwa sawa sawa na L over L1, alafu huyu nije nitoe 1. Maana yake nitasema kumbe internal resistance itakuwa ni sawa sawa na R alafu itakuwa nani? L1, maana yake itakuwa ni nikiweka hapa R akija huku, alafu hii nikiweka KDS hapa, KDS ni sawa sawa na kusema ni L1 alafu akiwa ni kwa L kutoa L1. Hapo kwa ambapo nitakuwa nimepata kumbe internal resistance manake itakuwa na kale ka resistance ambako nimeka connect kwenye secondary circuit, resistance on the secondary circuit, lakini hii manake itakuwa ni L ambayo imepatikana baada ya kuwa nimeconnect ile resistor, alafu na hii itakuwa ni manake nikisema kuhusu nikidefine hizi manake R itakuwa ni internal resistance. This is internal resistance, lakini nikisema L maana yake hii ni length, balance length ambapo hii tuliipata kama na kumbukumbu, wakati huyu ndio pale tumeconnect kweni connected when is K2 ndio tulikuwa tumeconnect, maana yake when connected with the R, lakini hii maana yake ni when K ile K ya kwenye secondary circuit, maana the secondary circuit now is not included, eh? Manake L1 is when balancing length when secondary circuit is not included. Hapo tunakuwa tumeongea kuhusu the measurements in electricity, namna ya kupima vitu in electricity. Haya, tuachane na measurement, tuangalie kuhusu gases. Dakika zitakuwa nyingi hizo, tuzikate au tuzikatie hapo, alafu tutakuja tuendelee na gases na AC. Tutakuja tuendelee na gases na AC. Kama hujaangalia video ya kwanza ya current, make sure you look to it and then you look to the second one and then you look for gas and AC as the third video.